Kwanza sisi kama tawi kubwa la Mtwara mjini Wazee wa Nongwa tunataka tu declare kwamba Ndanda kama timu yetu ya nyumbani hatujaitupa, ila kulikuwa na matatizo mbalimbali ambayo imesababisha klabu yetu ishuke, lakini kiasili watu wa Mtwara uwe ni Simba au Yanga, yaani kiasili hata ukiangalia katika historia ya mpira wa football kwamba ilianzia Yanga ikafuata Simba. Kwa hiyo kiasili Mtanzania yote hata kuwa Yanga au Simba, ila kutokana na maendeleo ya soka ndio ikazaliwa Ndanda kama timu ya nyumbani. Kwa hiyo nataka tuweke wazi kwamba Ndanda hatujaitupa na bado mpaka leo kuna mpango maalum wa kuweza kuifufua Ndanda. Lakini sisi kama washabiki wa Simba na wazee wa Nongwa Mtwara mjini ambao ni tawi kubwa, tupo wewe kuhakikisha timu yetu ya Simba inachukua pointi 3 na kupunguza gepu ambalo la wenzetu wanalo. Kwa hiyo tulisha hapa salamu kupitia Enonga ndani ya Malaya hakufurukuta kutetema, na leo hii tutaka tuwazihishie Tanzania kwamba ubingwa bado upo Msimbazi. Ubingwa bado upo wa Simba, na kuanzia leo safari yetu ya ubingwa itarejea nyumbani.
Labda unazungumziaje mechi ya leo kati ya Namungo na Simba? Labda mnashinda goli ngapi?
3-0.
3-0.
3-0. Yeah.
Mtwara mmetoka saa ngapi kuja huku, maandalizi na changamoto zikoje?
Mtwara mmetoka saa ngapi kutoka Mtwara mpaka hapa Lindi?
Mtwara tumetoka kama majira ya saa 4 kasoro. Yeah, mpaka saa 5 na dakika 20 tumefika hapa mjini.
Changamoto za usafiri zipo na mnaonaje mji wa Lindi?
Kwa kweli sisi kama tawi kubwa hatujapata changamoto yote ya usafiri tangu watu wa usalama barabarani wameonyesha ushirikiano mzuri tangu tulianza safari yetu mpaka tumefika. Hatujapata kipingamizi chochote kile, kwa hiyo hali ya usafiri ipo shwari kabisa.
Unauzungumziaje mji wa Lindi na swala la maendeleo ya soka kama Namungo FC kucheza katika uwanja wa Ilulu?
Kwa uzoefu wangu mji wa Lindi ni mji ambao sasa hivi unaonekana unakuwa, na kitendo cha Namungo kuleta timu hapa Lindi ni changamoto mpya kwa mji wa Lindi, kwa maana kwamba sasa viongozi wa soka na viongozi wa serikali wajipange kuhakikisha kwanza huu uwanja wetu unakuwa vizuri, kwa sababu kitendo cha Namungo kuamua kuweka huu uwanja kama wa nyumbani inatupa fursa watu wa Lindi sasa wainuke na kuona fursa ambazo zinaweza kujitokeza katika mji wetu wa Lindi.